Kujadiliana mambo muhimu yanayohusu maisha yetu na nchi yetu. Jambo la kwanza,
Masaa mawili yaliyopita nimetoka gerezani Ukonga na nimeonana na Mheshimiwa Lissu. Kama mnavyojua, Lissu alikamatwa, amefunguliwa kesi kubwa ya treason, uhaini. Hukumu ya kesi ya uhaini kwa mujibu wa sheria za nchi hii ni kunyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo mtu aliyepigwa risasi 16 mwaka 2017 Mungu akamuokoa. Serikali ya Rais Samia imempa kesi ambayo wanataka wamhukumu na wamnyonge wamuue. Hajaiba kitu cha mtu, hajaua mtu. Anachosema ni kwamba anahitaji mifumo huru na haki ya kusimamia uchaguzi ambao haumpendelei mtu yoyote, ili Watanzania muwe na haki kwa mujibu wa katiba hii ibara ya 8 kupata kiongozi anayetokana na nyie. Hilo ndio kosa lililosababisha wamempa kesi ya uhaini, treason. Sasa amesema kwanza yuko vizuri.
bila kutaarifu familia, bila kutaarifu chama chake na bila kumtaarifu mtu mwingine yeyote. Na tulifanya jitihada mpaka leo mimi nilipoongea na uongozi wa juu wa magereza ndio wakatuambia Lissu alipo. Hii nchi sio mali ya kikundi cha watu wachache ambao wamefanya state capture. Hii ni nchi yetu. Tunachodai ni utaratibu wa kisheria. Hata wakina Mandela walipokamatwa wakapelekwa Robben Island na makaburu wazungu, walitaarifu familia zao kwamba Mandela yuko sehemu fulani, Ahmed Kathrada yuko sehemu fulani, fulani yuko sehemu fulani. Hatutaki vyombo vyetu vya dola vitumike kwa mazingira ambayo ni ya kiuonevu, ya kuvunja sheria, ya kuvunja utaratibu. Kwa tunataka wakati mwingine kama kiongozi wetu yuko mahala fulani, sisi tuna haki ya kujua yuko wapi na hali yake iko vipi, kuepusha speculation, kwa sababu likimpata Lissu jambo baya watakuwa answerable kwa Watanzania, na wasitegemee kwamba itakuwa hivi mambo yalivyo. Wataona kitu ambacho hawajawahi kuona. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tusifikishane huko. Kwa hiyo kwa sasa hatua hiyo liishie hapo. Jambo la pili, ukisoma katiba hii ibara ya 8, na nataka nisome kifungu kwa kifungu ili tufuatane. Inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka, koma, na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Narudia, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi. Hiyo ni ibara ya 8(1) au A. B, lengo kuu la serikali, hiyo serikali iliyowekwa na wananchi, hiyo serikali iliyopata mamlaka kutoka kwa wananchi, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Ustawi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Katiba ndivyo inavyosema. Sasa niwasomee au nitasoma nikifika hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yoyote Kwenye nchi hii, kwa mujibu wa katiba hii, at least hii katiba mbovu, mamlaka yake na madaraka yake yanapaswa kutoka kwenu. Hao askari mnaowaona, mamlaka yao ni nyie. Rais Samia mamlaka yake yanapaswa kuwa nyie, na lengo la serikali itakuwa ni kuwafanya nyie mstawi. Kustawi ni kuwa na maisha bora, uwe na nyumba nzuri, ulale sehemu nzuri, uwe na kazi ya kufanya, upate kipato, na katiba inasema hivi, uwe na maji ya kutumia. Ukisoma sera ya maji ya nchi hii inasema kila mwananchi anapaswa kupata maji ya bomba mita 100 kutoka pale anapoishi, yaani urefu usiozidi kiwanja kimoja cha mpira, uwe na maji ya bomba au kwenye nyumba yako. Kwa katiba inasema lengo la serikali yoyote inayoingia madarakani ni kukufanya wewe ustawi, utibiwe vizuri, ulale pazuri, uwe na kazi, utembee kwenye barabara nzuri, uendeshe gari, uishi vizuri, ustawi. Na serikali itawajibika kwako. Kuwajibika kwako maana yake wananchi kwa sauti kubwa mkisema tunataka serikali iende kushoto, iende kushoto. Mkisema tunataka serikali iende kulia, iende kulia. Ndivyo katiba inavyosema. Sasa tukijiuliza, serikali ya kina Samia na CCM ya miaka 63 inawajibika kwenu au inawawajibisha nyie? Inawawajibisha nyie. Uongo kweli? Serikali hii inapata mamlaka kwenu au inapata kwa kikundi cha polisi na dola wanaoiba kura? Si ndio? Inakuwaje tuwe na serikali ambayo leo mamlaka yake haitokani na wananchi? Madhara yake ni nini? Madhara yake ndio haya sasa, kwamba sisi ni nchi tajiri kwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Kama kuna nchi zinatuzidi, hazizidi mbili. Tukisema kwa utajiri wa rasilimali, labda kidogo tutazungumza kuhusu Kongo, ndio inaweza kutuzidi rasilimali. Siku za nyuma, Rais wa Brazili Lula da Silva alisema Mungu ni Mbrazili, kwamba Mungu ametupendelea sana Brazili, inawezekana Mungu ni Mbrazili. Nikasema huyu hajui anachokisema, inawezekana Mungu ni Mtanzania, kwa sababu sisi ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na mlima mrefu kuliko yote, wa pili duniani. Ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani, Tanganyika. Ni nchi lenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi pekee yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi, si wapi, ukiziunganisha pamoja zinazizidi nchi ya Uganda na Rwanda combine, mbuga zetu za wanyama. Na nchi na Ngorongoro iko kwenye maajabu saba ya dunia. Yaani maajabu saba ya dunia tu, Ngorongoro ni miongoni mwake. Na wanaita Cradle of the Man, sehemu ambayo inawezekana binadamu wa kwanza kabisa duniani alitokea. Ni nchi ambayo ina bustani ya Mungu. Ukienda pale Kituro, bustani iliyopandwa na Mungu yenyewe mwenyewe. Unatembea hapo unakuta maua ya kijani, unatembea kilomita 10, unakuta ya njano kilomita 10, meupe kilomita 10, mekundu kilomita, maua ya kila aina, wanaita bustani ya Mungu, iko Tanzania. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi yenye chuma, ni nchi yenye makaa ya mawe, ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Nzega ni dhahabu, ukienda Bulyanhulu Bukombe ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Chunya ni dhahabu, Singida ni dhahabu, Ruangwa ni dhahabu, kila sehemu ni dhahabu. Nchi hii ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na leo nimekuwa naangalia bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, gramu moja Ni shilingi 270,000. Yaani ukichukua wembe ukavunja ile gramu moja, ule wembe nusu ndio gramu moja, 270,000. Baba na DJ, rekebisha hivi vitu, usinibugudhi bugudhi nizungumze na wananchi. Sawa sawa baba. Kwa hiyo ni sisi ni nchi tajiri, tuna ukubwa wa ardhi kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukizichanganya pamoja hazifikii ukubwa wa ardhi tulionao. Wao Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wana kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Tuna bahari. Bahari yetu ina kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na tuna nautical maili 200 kuingia ndani ya bahari. Hilo ni eneo la Tanzania. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi ya pili Afrika kwa kuwa na gesi nyingi. Tuna kila kitu cha kutufanya tuishi vizuri. Kwa nini watu wetu ni maskini? Miaka 63 baada ya uhuru wa nchi yetu, katikati ya utajiri, watu wetu hawana pa kulala. Nilikuwa Keko, nilikuwa Mwananyamala. Unaangalia nyumba anayoishi Mtanzania, hastahili hata kuishi kuku. Nyumba ina urefu wa hivi, hakuna barabara, mitaro, maji yanaingia ndani. Katikati ya utajiri, watu wetu wanaishi vibaya. Watu wanakula vichwa vya kuku na utumbo wa kuku katikati ya utajiri. Watu hawana maji, watu wana elimu ya hovyo, watu wanaishi desperate, hawajui baada ya nusu saa mambo yake yatakuwaje, kwenye kura tu. Katikati ya utajiri. Hii nchi, unasoma takwimu za serikali unajiuliza, hivi tunaongozwa na binadamu wenye akili timamu au? Hebu iko hivi, sisi tunaagiza ngano. Takwimu za serikali za mwaka jana zinasema Tanzania imeagiza ngano ya bilioni 560. Bilioni moja ni milioni 1,000. Bilioni 560 kutoka Ukraine na kutoka Saudi Arabia. Saudi Arabia ni jangwa. Wanachukua maji baharini, maji ya bahari yana chumvi, wanayafanyia kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi kwenye yale maji, wananunua udongo kutoka Zimbabwe, wanabeba na ndege, wanaenda wanashusha, wanapanda ngano, wanatuuzia sisi ambao tuna ardhi ambayo hata mita moja haina jangwa. Vijana wako mtaani wanafanya betting. Unachohitaji, Mwalimu Nyerere alijenga mashamba ya Basotu hapo Manyara ambayo yangeweza kutulisha sisi na kulisha nchi za nje. Unachohitaji ni kuwapa vijana mitaji, kuwapa trekta na uwafundishe kwamba kilimo sio adhabu, kwamba watu matajiri duniani ni wakulima. Uwape mashamba, utengeneze viwanda vya kukoboa hiyo ngano. Ukiwapa trekta, ukawapa mitaji, huyu akilima hapa atauza kwenye kiwanda hiki, kiwanda kitaajiri kijana wa Kitanzania. Pesa itatoka kwa mradi hapa Ukonga, itaingia kwa mkulima, mkulima itaingia kiwandani, kiwanda kitanunua kwa huyu mkulima, huyu mkulima atanunua petroli kwa Mtanzania anayeuza dizeli au petroli ili aweke kwenye trekta yake. Yule aliyeuza dizeli atapata pesa, atamwajiri fundi amjengee nyumba, fundi atanunua kitanda kwako, wewe utaagiza ubao, yule atatoa ubao polini, pesa itazunguka miongoni mwetu, inatolewa pesa hapa inapelekwa Ukraine kutengeneza ajira. Watu wetu hawana ajira. Hatuna hata kiwanda cha kutengeneza toothpick. Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza matairi ya magari. Mimi nimekuwa babangu na Land Rover yale ya zamani, tunanunua tairi za General Tyres Tanzania. Leo tuna bodaboda kila kona.
Huna kiwanda cha kutengeneza hata tairi ya bodaboda. Maana hiyo tairi kisha Ukonga hapa, pesa inachukuliwa hapa inakwenda China Guangzhou kutengeneza ajira, kuagiza tairi kule. Maana yake yule mwenye kiwanda cha China anaajiri Mchina. Kama tungekuwa na kiwanda hapa, pesa ingetoka Ukonga hapa ikaingia kwenye kiwanda, kiwanda kingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utajenga nyumba, utamwajiri fundi, fundi atapata pesa, atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, huyu mama ataagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Pesa itazunguka miongoni mwetu, inakwenda China, inakwenda China. Alafu viongozi wasiokuwa na akili wanasimama bungeni wanasema tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unajiuliza, hawa ni watu wenye akili timamu au wamerogwa? Yaani kama wewe unachukua ajira zako unazipeleka nje, unategemeaje kutengeneza ajira? Matokeo yake tunatengeneza vijana wa vyuo vikuu chewa ambao wanategemea kwamba akijipendekeza CCM ndio atapata ajira. Hatuhitaji ajira za kujipendekeza, tunahitaji ajira ambazo zinaweza kutengenezwa na watu wenye akili. Hizo ajira za kujipendekeza kwa vijana hazipo, kwa sababu waliopo hawana uwezo wa kutengeneza ajira. Tukiwa bungeni mwaka 2017 ilipoanza kujengwa bwawa la Mwalimu Nyerere, nilizungumza mimi bungeni nikiwa waziri nishati, waziri kivuli wa nishati, nikamwambia Mheshimiwa Rais, Tanzania ina chuma cha kuchimba miaka 100 pale Ludewa, pale Liganga. Tuna chuma hapa Liganga, alafu tuna mkaa wa mawe wa Mchuchuma. Mkaa wa mawe ndio unatumika kutengeneza nishati ya kuyeyusha chuma. Alafu Mungu alivyotupendelea na mchanga wa kusafishia hicho chuma akauweka Iringa. Kwa nikamwambia Mheshimiwa Rais, ingieni YouTube, kabla hamjaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere litahitaji nondo nyingi, litahitaji chuma. Kabla hamjaanza kujenga SGR itahitaji chuma. Kabla hamjaanza kujenga ma-BRT haya yanahitaji nondo, yanahitaji chuma. Na nchi yetu inaagiza chuma kingi kutoka nje ya nchi. Cha kwanza tujenge kiwanda chetu cha chuma pale Mchuchuma cha kuchimba miaka 100. Ilikuwa inahitajika dola za Kimarekani milioni 3, trilioni 7.8. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Hao ni ajira za moja kwa moja, direct employed, 60,000, 60,000 wenye ajira za moja kwa moja. Tukaambia ukijenga hiki kiwanda hapa, hatujazungumzia makampuni ambayo yangefanya subcontractors, labda kiwanda kinahitaji tairi za magari, kinahitaji karatasi, kinahitaji nini. Hizo zote ni ajira ambazo zingetengenezwa kutokana na uwepo wa kile kiwanda. Zote zingeajiri wa Tanzania. Jenga hiki kiwanda, kikisha tengamaa kwa dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Halafu unampa Arab contractors sasa kazi ya kukujengea bwawa. Unamwambia sikiliza, tunakupa kazi shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa, hizi hapa. Lakini chuma chote unanunua hapa, kwa sababu sisi tuna sheria inaitwa local content. Kwa hiyo unampa kazi ya kujenga bwawa au SGR au BRT, lakini chuma chote ananunua hapa. Maana hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu ndani ya nchi yako. Serikali inapata mapato zaidi, na hivyo serikali ingeajiri zaidi. Hawa vijana wanaomaliza vyuo wanaojipendekeza wasingehitaji kujipendekeza, kwa sababu ajira zingekuwepo nyingi, hata zisingekuwa na watu. Tungekuwa pengine tunatafuta watu kuja kufanya kazi hapa. Ndio hivyo Marekani, ndio maana watu wanazamia kwenda Marekani kutafuta kazi, kwenda Canada, kwa sababu ajira ni nyingi. Kwa hiyo tungeweza kutengeneza hizo ajira, kiwanda kile kingejengwa hapa, pesa ingebaki hapa ndani. Sasa mwaka jana peke yake serikali iliyogoma kujenga hicho kiwanda imeagiza chuma nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2. Dola za Kimarekani bilioni 1.2 ni trilioni 3. Huo ni mwaka mmoja tu, mwaka jana. Mwaka ule mwingine trilioni 3. Mwaka ule mwingine trilioni 4. Kwa hiyo kwa miaka miwili mitatu serikali inaagiza chuma cha trilioni 10, wakati ungejenga kiwanda chako cha miaka 100 Ungewauzia Kenya, ungejenga kwa trilioni 7.8. Tukisema hawana akili tunakosea, tunasema ukweli. Sasa tukisema haya wanatutisha eti watuue. Nani ataishi milele hapa? Magufuli alikuwa anatisha, lakini ameondoka duniani. Kwa hiyo acheni kututisha bana. Acheni kututisha. Naona eti unakuta mtu anayekutisha ni mtu kama Chalamila. Eti Chalamila anakaa kwenye vikao anasema Heche huyu anahitaji kufundishwa adabu. Chalamila, wewe unifundishe mimi adabu? Umewahi kushinda nini wewe? Mimi wewe Chalamila, mimi sio saizi yako. Mimi nazungumza na bosi wako, sio wewe. Kaa hapo urambe matapishi ya mtu aliyekuteua, sio mimi. Mimi nimekuwa diwani, nimechaguliwa na wananchi, nimekuwa mbunge, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, na sasa ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu nchi hii kinachokubalika. Sasa unaniambia nini mimi? Mimi nasema hivi, CCM wameshindwa. Waje hapa waseme kwa miaka 63 nchi yetu wameifanya kuwa maskini. Tunazungumza kuhusu choo, watu wetu hawana pa kulala. Tunazungumza kuhusu madawati, nchi tajiri. Tunazungumza kuhusu maji Dar es Salaam. Kila mwaka watu wetu wanakufa kwa kipindupindu. Kipindupindu tafsiri yake ni kula kinyesi. Nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi. Unaenda hapo Kimbiji, maji yaliyoko chini ya ardhi ya Tanzania ni namba 1 kwa dunia nzima. Wanasema ukiyatoboa Dar es Salaam hii tazama, kwa wingi wa maji tulionayo, na ni maji baridi, maji yasiyokuwa na chumvi, yako hapo Kimbiji. Hatuwezi hata kudrili kisima tuwape watu wetu maji. Halafu watu washenzi hao wanajiona wana akili. Una akili gani wewe? Kama huwezi hata kuwapa wananchi maji, wamekuweka madarakani miaka 63. Watu wanaishi maisha mabaya, wanaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Vijana wetu kila siku wanasema heri ya jana. Wanaishi kwa kuangalia mipira, wanajaa kwenye kumbi, wanafanya betting. Vijana hawa wangekuwa kwenye viwanda, wangekuwa kwenye mamashine, wangekuwa kwenye teknolojia ya hali ya juu, wanafanya maisha. Kwa sababu ya uongozi wa kijinga hatuwezi kutumia hata rasilimali. Unaenda nchi hii imegeuka kuwa nchi ya Wachina na Waarabu. Unaenda Chunya, ardhi yetu, dhahabu yetu. Unaenda Tarime, unaenda Mbogwe, unaenda Kahama, nenda popote kwenye dhahabu. Wachina wamejaa nchi hii. 90% ya leseni za nchi hii zinamilikiwa na Wachina. Wanachukua dhahabu zetu wanapeleka Ulaya. Kwa nini? Unaambiwa vijana hawana mitaji. Mchina anakuja na bilioni 1, anaitwa mwekezaji. Mchina anakuja kutengeneza garage, mwekezaji wa garage. Wachina wanauza madafu. Nchi gani ya kishenzi hii? Alafu wanataka kututisha. Tumekataa kuwa watumwa. Tunataka nchi irudi mikononi mwa wananchi, muwe na uwezo wa kuiendesha nyie. Tuna watu. Tukisema haya ndio wanatutisha, watupe kesi za treason. Hata wakituua mawe yatazungumza. Tunaelewana vizuri? Hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kurudi nyuma. Leo CAG, ripoti ya CAG inasema matumizi ya hovyo yasiyokuwa na tija kwa mwaka jana peke yake bilioni 571. Bilioni 571 matumizi ya hovyo, na hakuna aliyewajibishwa. Pesa yako. Lakini kwa sababu anasema ni pesa ya mama, kwa sababu ikichimbwa choo mama ametuchimbia. Mtaro mama amechimba. Hiyo BRT anajenga mama. Mama huyu ana hela nyingi huyu. Sijui alikuwa wapi kabla hajawa rais atujenge, kwa sababu ana roho nzuri sana. Kila sehemu nchi yeye anafanya tu. Mama. Sijui siku akitoka madarakani ataendelea na hii roho yake nzuri au ndio itaishia hapo. Sasa yeye si mtu mwenye roho nzuri na ana fedha nyingi. Anatengeneza kila kitu. Sasa Sasa mbona hiyo roho yake nzuri itakoma tu siku akitoka madarakani? Si kama mnaelewa hata anachosema, kwamba pesa ya mwananchi, wewe unaendesha bodaboda unakatwa kodi, watu wanauza mahindi wanakatwa kodi, watu sikiliza, vijana pale na vile vidude vya dawa ya mbwa asubuhi mpaka jioni, mishipi inamtoka, akipata pesa imegeuka imekuwa ya mama. Na ndio maana hata pesa zikiibiwa bado mnacheka cheka tu, mnaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu hauoni uchungu wa pesa yako, kwamba umenunua kiberiti badala ya kununua shilingi 70 umeuziwa shilingi 100.
It's hard for many Texans to see a doctor. Harmful legislation filed at the state capitol will make the problem even worse. We rank 49th in the country when it comes to patient access. And Texas has the most people without any health insurance at all. We need lawmakers to help more patients receive care. Instead, Senate Bill 30 and House Bill 4806 create new hurdles for patients and doctors. Some doctors may be forced to stop providing